Sisi tu ndo tunaharibu, tunaweka matarehe, sijui tunaweka manini, wana wenyewe wanajipanga. Mpirani pale ni surprise, ni surprise, wanakwisha, wanakwenda na maji. Ile mnatoka mpirani sekese mkiwa 10,000 hampigwi ngumu, hata 5,000 ngumu ngumu. Na saizi hao wanaogopa. Umeona jana Nyalandu anadanganya umoja, anadanganya dunia. Nyalandu anasema hakuna askari yoyote aliyezuru mtu. Yule Nyalandu yule mpumbavu yule nilijinga libumunda. Hakuna mtu ale, wakati mapicha yanaonekana huko. Eti mpaka kule Mwanza kwetu eti wale maiti wale wa Seketule eti ni AI. Maiti zile ni AI. Tushikilieni hapo hapo. Yaani hawa tumewakamata pabaya. Tukisema tupate nchi nzuri, tukisema tupate nchi yenye maadili, hiyo Tanzania tutaanza kulia upya. Tanzania tutaanza kulia upya, tutaangua kilio upya. Hii wanaotuambia watu wamekufa 500 na sisi makadirio yetu tulihesabu tukafikia 10,000 na bado kuna maaskari walipigwa pigwa wakawa vichaa huko, wakasema jamani 10,000 ni wachache sana. Kuna askari alikulaga kipigo huko akawa kama chizi. 10,000 ni wachache. Mimi peke yangu kwa mkono wangu nimeua mia ngapi? Mnakumbuka yule askari? Sijui kama yuko hai saizi, atakuwa ameshamkamata. Mkono wake peke yake aliua sijui 200 mia na ngapi, mmoja tu huyo, mpaka akawa analopoka anasema jamani, kwa mikoa yote watu 100,000 wamefika. Alisema tusubirini tu, muda utaongea, muda utaongea. Kuna mtu atakuja pale tu kutawala mwenye maadili, awe atoke CCM, atoke upinzani, atakuja tu. Mungu hawezi kututupa. Mungu hawezi akaacha lita 70,000, lita 70,000, sijui lita ngapi za damu, alafu leo mnaenda kutuambia kwamba wamekufa watu 500. Zile damu za lita 70,000, ni lita 70,000, mnatuambia watu wamekufa 500. Hamna hata akili timamu. Anayesema watu wamekufa 500 anaishi kwa bonus, anaishi kwa bonus. Biblia imeandika utaishi miaka 70. Chande ana miaka 80, anakwenda kufa, anaishi kwa bonus. Badala ujisafishe uende mbinguni vizuri, ujisafishe. Pale ndipo palikuwa pazuri, kwa sababu hata akifungwa yeye anaishi kwa bonus. Ina maana yeye kibibilia na kikurani, Chande ni marehemu, Wasira ni marehemu, wakina Kikwete wale ni marehemu. Tukifuata maandiko wale wote ni wafu. Kwa nini wanashindwa kuwa wakweli? Hapa Ulaya wazungu wanafanyaga maushenzi yote yote yote, akiwa mzee hey, hey, hey. Sadaka wanazotoa hey, wewe huwezi kuamini. Asione ka kitu Facebook mle ameshaka support, asione sikagonjwa kama ameshangia, anajua anakwenda na maji kisha kwisha. Lakini ya kwetu yameshakufa bado yana roho mbaya. Makina Kikwete bado yana roho mbaya. Au mna roho mbaya wakati mnaishi kwa bonus. Mnawaua watu zaidi ya maelfu, alafu mnasema watu 500 ili mzidi kutawala, mjenge majumba Sweden, mjenge majumba Dubai kwa damu za watu. Hatukubali hiyo tume. Hiyo tume gani? Tume gani inatetea tu CCM, CCM, CCM? Tume gani? Tume imeshindwa kuandika hata kwamba tulikata internet siku 3, ambalo ni jambo nyeti. Nani alisikia kwenye tume kama walisema kuhusu kukatwa kwa umeme nani kwa internet? Au mimi labda nilichelewa. Mmoja afungue mic. Kuna
Hawajagusia kabisa kabisa, hawajagusia.
kipengele kilichoongelea kukatwa kwa internet.
No, hawajagusia hata kidogo.
Sasa Watanzania, hebu nisikilizeni. Imekatwa internet siku 3, nchi imekula hasara sijui bilioni ngapi ziliandikwa. Nendeni Google mkaulize ile hasara. Zikiwemo kampuni zinadai, mojawapo kampuni ya Maersk, ile kampuni ya makontena zinaidai nchi yetu. Nendeni kwenye ile page inayodai ya madeni ya dunia, tumo.
Tumo sehemu nyingi tu kwa ajili ya internet. Kwa nini kwenye tume haijaandikwa? Mnakwenda kuandika simu za Nenga, mnaacha kuandika internet. Yaani ni upumbavu. Eti Nenga anaenda kuandikwa kwenye tume, mnaacha kuandika internet, mlizima siku tatu kwa sababu hipi? Na mlikuwa mna kigezo kipi mpaka mzime internet? Mlikuwa mna njama ipi mzime internet? Alafu hamtaki kuiweka kwenye tume. Alafu unatutangulizia tume, unaanza kusema tume haitafuti nani mwenye makosa. Ya nini sasa? Ya nini tume ya hivyo? Mlisikiliza vizuri au na nyewe wote mlikuwepo tu mnalisikiliza litume? Mlisikia ile dibaji? Nani alisikiliza dibaji? Utangulizi. Mlisikiliza utangulizi? Tume haitafuti mkosaji, inatafuta chanzo cha tatizo lilikuwa ni nini. Msijue mlielewa pale. Tume haitafuti nini? Haimtafuti kwanza mkosaji, inatafuta chanzo cha tatizo. Ina maana mkosaji si ni amiri jeshi mkuu aliyetoa ruhusa ya kuua, amesha wamemprotect. Isikilizeni tume inaposema wakati inaanza. Tume hii haimtafuti mkosaji ni nani, inataka kujua vyanzo vya tatizo lilikuwa ni nini na nini, sijui na mengine mengine yakasemwa pale. Ndio maana hawajayasema matatizo hayo kama ya internet kukatwa ilikuwa ni sababu gani? Nani aliyesema internet ikatwe? Tulitaka tujue aliyetoa amri ya internet kukatwa ni nani. Alafu wanakuja kutuambia kwamba kuna watu wameonekana sura zao wakichoma, hao tunawatafuta. Hawajasema kwamba kuna watu tumeonekana wanamshuti ule mama Arusha ya mgongo, tunamtafuta. Mbona asemwi? Mbona asemwi? Mtatuchukiaje wananchi tukisema tuacheni tutoe joto letu? Mnataka tukitoa joto letu mtuue? Mmeshaona kuua ni fashion, mmeshaona kuua ndio inazuia watu kuongea. Hakuna, hakuna kuua haizuii mtu kuongea. Tuko milioni 70, watu wanazidi kuongea. Mlimuua Mdude mkategemea kwamba hakuna akina Mdude. Leo wamekuja akina Mdude karibu 50,000. Mtakwenda wapi? Mlimuua Mdude, mlimtisha Mdude kwa sababu Mdude ndio alikuwa anaongea sana hizi mambo kama tunavyoongea. Mkategemea kwamba atarudi. Sasa wamekuja kama mvua. Tumefikia stage mbaya mpaka wengine wameanza kuwa wanawatandika na nyie maaskari wanawavizia. Na sasa hivi ndio mmewatia watu hasira. Mnaposema kwamba watekaji wote wanajiteka, nani hapendi kuishi? Nani hapendi kuishi? Mngetuambia kwamba wanakunywa sumu na kujiua, ningekubali. Mngekuwa mnasema hivyo kwamba watu wanakunywa sumu au wanajinyonga, tungekubali. Hivi nini maana ya kujiteka? Kuna kesi hiyo duniani kote? Nani alishasikiliza nchi yoyote kwamba kuna kesi za kipumbavu za hivyo? Zunguka dunia nzima, tafuta kesi ya kujiteka mwenyewe na kujiua. Hakuna. Ni Tanzania peke yake. Tena anasimama jaji mkuu anaongea upumbavu eti wamejiteka. Nani atajiteka nyinyi dunia hii? Kila mtu anapenda kuishi. Leo ukimfungia tu mtu ndani ukamwambia usitoke, anakosa furaha. Afikie stage eti nimejiteka, nimejifunga na kamba, nimeenda kujitupa polini. Ah, you serious kweli? Nyie CCM, nyie mliopo hapa UVCCM, nyie mliopo hapa majinga jinga, nyie mabumunda, matondogoso. Nani anaweza kujiteka? Hakuna kitu, hakuna kesi hiyo dunia nzima, hakuna. Zunguka dunia nzima, hakuna kesi ya kujiteka. Hata wakina Pablo Escobar huko Colombia hatujawahi kusikia wana upumbavu huo. Hakuna. Hakuna kujiteka, kujiua na kubali. Tuliona hata tukisomaga mahadisi ya kina Mkwawa sinani, sijui hawakutaka kuguswa na wazungu, sijui walijirusha kwenye maasidi. Tunasikiaga mtu kujiua, tunasikia mtu kujining'iniza kamba, tunasikia kwa sababu anakuwa na kero, madeni nini, anajiua. Eti amejiteka kwa sababu ya mapenzi. Ah! Padri amejiteka sababu ya madeni. Kuna kanisa gani ambalo halina hela la Katoliki? Mimi nimekulia kanisani. Nimekulia kanisani, hamna kanisa ambalo halinaga hela.
Hakuna kuniambia paka eti padri tena paroko amekimbia madeni, wakati amewapiga nondo alitareni pale, mmeenda kumtandika, mnadai kila Jumapili kuna sadaka na kuna watu wanaoleta hela wenyewe, wale matajiri wanaletaga malaki 3, malaki 4. Ndivyo hivyo kwenye Ukatoliki. Achana na zile sadaka za Jumapili. Sehemu ikiwa na matajiri labda 50 au 60 wanapelekaga fungu pale, mzigo wa kutosha. Mimi ni mtoto wa katekista, nimepokea sana hayo mahela. Namuona mzee wangu anayahesabu, anayapeleka kanisani. Najua ukiniambia parokia eti kwamba anafikia padre najiteka, mnatudanganya yani hivi hivi. Hatukubali. Tutasimama na spika wa bunge la Ulaya kama alivyotuambia ahadi yetu. Nyie wakina Uhuru mwandikieni spika wa bunge la Ulaya, alituahidi na nukuu, nitasimama na nyie wa Tanzania mpaka dakika ya mwisho. Nimeona maumivu yenu, mmeuliwa kwa mamia, tutasimama na nyie katika bunge hili na tutawazungumzia nyie. Ameongea spika wa bunge la Ulaya, amesema. Na jana amehojiwa Nyalandu na mwandishi wa Ulaya huko. Linyalandu na lenyewe ni libabalevo. Linyalandu saizi ni libabutare. Yaani mtu akiingiaga CCM yanavutwa ule ubongo unatoka. Hivi Nyalandu ni wa kusema kabisa kwamba hakuna askari yoyote aliyeua? Nyalandu. Nyalandu. Au ndio mnapenda pesa tu? Mnapenda hela? Wewe Salimu Mwalimu, lipumbavu libumunda lilikuwa kwenye upinzani linaongea nondo nzuri. Wewe Salimu Mwalimu, wewe Yeriko Nyerere, majinga. Yamekuwa majinga, yamekuwa makina Babu Tale, yamekuwa makina Asha Baraka. Yeriko na mavitabu yako nimeachana, nimeachoma moto. Li Yeriko Nyerere na li Salimu Mwalimu. Eti tume hii tumeipokea kwa furaha sana. Pumbavu wewe mjinga, na wewe Esther Bulaya. Mabumunda hayo. Tusikubali. Hawa wanapewa pesa, wanaanza kubadilika. Hatukubali. Na nyie mnaovizia kuniua. Haya nayo yasema ni yana uongo. Haya nayo yasema yana uongo. Nani anajiteka? Wamekufa 500 kweli? Hebu fikirieni sasa, mnakuja kuniua. Wamekufa 500. Nyie UVCCM. Wamekufa 500. Je, mnakubaliana na Nyalandu polisi hajaua? Mnakubaliana na Salimu Mwalimu tume hii tumeipokea kwa uzuri? Kwa lipi? Mlituzimia internet amjaandika. Mmeandika. Tunduma mliua watu wengi, amjaandika habari za Tunduma pamoja na hao 500 wa kuchakachua. Mnajua Tunduma mliua wengi, Geita mliua wangapi? Mmezungumzia tu wewe kidogo kidogo. Sehemu mlizoua watu wengi hamzizungumzii sana. Mmemzungumzia yule mama aliyepigwa risasi ya mgongo. Mnaenda kuzungumzia tu sijui kuna mmoja akapigwa. Yule mama mwenye mimba mmemzungumzia. Alipigwa risasi ya mgongo. Je, sheria za jeshi zinasemaje mtu akikupa mgongo mlioenda jeshini? Sheria inasemaje? Aliyekupa mgongo ni sawa na mtu aliyesarenda. Maana yake ndio hivyo. Mtu akishakupa mgongo ni sawa na mtu aliyesarenda. Na amekupa mgongo akiwa ameshikilia fimbo. Amekupa mgongo akiwa na fimbo, unampiga risasi za tumbo, za mgongoni, za kutokeza tumbo, za nini? Mmeizungumzia kwenye tume, mmeiacha. Ni AI. AI mnasema AI. AI ya wapi? Basi kama ni AI, yale mapicha ya Samia anaokata kiuno yote, basi na yenyewe tuseme ni ma OG. Yale ndio ma AI, kwa sababu tunajua kabisa Samia anavaaga hijabu, hajawahi kuvaa vipensi vya jinsi. Ile ndio AI. Lakini wale maiti tuliona mmoja kavaa jezi la Simba akiwa hai, tukamuona akiwa amerundikwa kwenye mafurushi. Mnasema ni AI? Mwananyamala, nyie mliokuwa mnazunguka na tume, nisikilizeni kwa makini. Rekodi hii peleka kwenye ma internet huko kwenye mitandao. Sisi wengine tumeshajitoa mwanga kwa ajili ya kufa kwenye kufia kwenye nchi. Wanachukua mapicha, wanachafua, wananitukana tukana wengi. Mimi nipo tu. Wanatukana, huyo ana pa kulala, ana pa kufanya nini, huwezi kuniondoa. Hivi Kila siku ninavyoongea kwa energy namna hii, huyo mwenye hiyo nyumba ambayo sina pa kulala, sitakuwa nampigia kelele. Hii energy nayoongea nayo, huyo mwenye nyumba si atanifukuza? Ni ujinga, msisikilize mambo ya kipumbavu. Sisi tunataka kukomboa nchi. Angalia Uhuru ametoa tangazo la maandamano, li mtu linaenda kuandika pale utaandamana na mama yako. Libonyeze sasa kwenye profile yake, nenda kaliangalie maisha yake. Linauza nyanya chungu, mafungu yamebaki matatu. Alafu baba yake kapeleka kahawa. Hilo litoto limeachiwa mafungu matatu ya mamake ya nyanya. Mnajua huko Kigogo Mburahati biashara zao, mafungu yamebaki matatu, vitunguu vipo vinne. Linakuja na babako. Hivyo vitunguu vinne mnategemea mnaishije? Baba yako anauza kahawa na kashata za pinki. Kashata za pinki za machicha ya nazi. Baba yake anauza kashata za pinki zenye machicha ya nazi. Alafu unawaambia watu msiandamane. Abduli alijikatia bilioni 4. Abduli wanu hatujui. Abduli Angela Kizinga alijikatia bilioni 16. Alafu wewe unayemwambia siandamani unauza kashata za machicha ya nazi za pinki na za kijani. Mkeo anauza ubuyu wa rangi. Upumbavu wa hali ya juu sana. Sisi tunakuwa wajinga. Angalia tulivyodhalilishwa kwenye hii tume. Kuna watu wengi nimewafuatilia wamelia, wametoa machozi. Watu wamelia kwa sababu ya huu upumbavu. Wewe unaenda watu wamekufa zaidi tena wanakadiriwa kufika laki. Tukileta rais mwema hapa akasema mliofiwa wote njooni na nida zenu, si tutaenda uzazi na vifo? Si tutaenda uzazi na vifo? Pale si ndio panasemaga ukweli. Umezaliwa wapi? Ah, nimezaliwa Mwanza. Hospitali gani? Seketule. Nimezaliwa wapi? Nimezaliwa Dar es Salaam. Hospitali Temeke. Uzazi na vifo pale ukienda unakuta orodha yote. Hii wote waliokufa tutawakuta pale wote. Wote. Labda umezaliwa polini, labda wewe umezaliwa polini, lakini kama umezaliwa kwenye hospitali inayotambulikana tutakukuta uzazi na vifo baba. Hii orodha tutaipata tu. Hata mjifiche vipi, orodha tutaipata na mtawajibika. Tusipowajibisha nyie, tutawajibisha watoto wenu, tutawafunga watoto wenu. Sokoine wakati anakamata wahujumu uchumi, sisi tulikuwa wadogo, tulikuwa watoto wadogo sana. Mimi nakumbuka nilikuwa mdogo sana wakati Sokoine anakamata, nilikuwa katoto kadogo, lakini nina kumbukumbu. Nilikuwa kama sio madarasa ya kwanza kwanza na kumbukumbu. Na kumbukumbu. Wahindi walikuwa wanatupa makompasi kwenye, wanaenda kuyamwaga ziwani, wanamwaga nini, wanatufuata saa nyingine shuleni, tutamwaga makompasi ziwani, kwa hiyo mwanayetaka njooni maduka. Tunaenda kwenye maduka ya Wahindi, unapewa kompasi hata 20, uhujumu uchumi. Sasa ilikuwaje? Wazee waliokuwa wamezeeka, kama we babako alikuwa tajiri lakini ana miaka 80 kwenda juu, unabebwa we mtoto, unaenda kufungwa wewe badala ya baba. Sokoine huyo, kipindi cha uhujumu uchumi. Kwa hiyo na sisi nyewe wakina Wanu Abduli mtafungwa badala ya mama yenu. Furahini tu saizi, nendeni kwenye hao mamisi, sijui nilikuona Wanu huko kwenye misi. Hey, subiri subiri, tunawafata huko huko. Mtoto wa nani yupo hapa, tunakaa naye hapa, mtoto wa Mobutu naye hayuko tena kwenye ile level. Ni ngoja siku moja nitawapa peji yake ya mumuone ya. Nilikuwa zamani nimemfollow, ngoja nitamtafuta muone huyo mtoto wa Mobutu aliyokuwa anawapelekaga watoto wake kutoka Kongo mpaka Ufaransa kusoma kwenda na kurudi. Sasa hivi alikuwa anagombea udiwani sijui hapa, anaburuzwa buruzwa tu. Hebu angalia anavyoishi maisha ya shida. Mtoto wa nani mmemuona kule wa Zimbabwe, naye anapigwa pigwa tu siku hizi, na lenyewe limekuwa kama libabutale tu, na amekamatwa kamatwa tu naye. Angalia wanavyoishi watoto wa Gaddafi, angalia wanavyoishi. Nyie subirini hapa, akitoka Samia Nyie watoto mnaosumbua nyie, hehe, niagieni mwalimu. Mimi nakwambia hatutakubali. Tutafanya kama ya Sokoine, tutafunga watoto alafu na nyie wananchi mnakata tamaa kwa sababu ya upumbavu wa kusema kwamba CCM haitoki maisha. Hakuna hicho kitu. Kwa sasa hivi anakwenda na maji, inakwenda na maji. Ukitoa hawa wanaharakati, Chadema inapendwa Tanzania nzima kwa sababu imeshikilia misimamo ya vijana wote wanaotaka mabadiliko. Hakuna anayeipenda CCM. Leo mkiweka hapo kabisa, leo mweke uchaguzi huru na haki, mnatoka peupe. Ni ubabe tu ndio mnatumia. Tuwahoji sasa nyewe kwenye tume, mnadai kwamba watu wanajiteka. Hebu tuwaambieni na nyewe wananchi mpo hapa, tuwaambie sasa, wale waliokamatwa Kenya wamejiteka. Hebu weka cheko ya mashine host, weka cheko ya mashine. Wale waliokamatwa Kenya, waliotaka kumuua yule Msabaha, mbona hawajasemwa kwenye tume kwamba kuna watu wanateka wenzao? Wale kwa sababu ni polisi wamewekwa tu. Wale waliokamatwa wako kule, wana kesi kule Kenya, wako wawili kule. Nani amewataja kwenye tume? Mnasema tu watu wanatekwa, wanatekwa, na hao waliokamatwa wanataka kuteka, na wenyewe tuwaweke upande gani? Mbona tume haijasema? Mnasema tu watu wanaojiteka wenyewe, na nyie wanaotekwa. Maana wale ni askari kabisa, mmoja Mzanzibari, mmoja Mbara, wako pale. Mmoja niliwaona kwenye kesi walipelekwa mahakamani, wameshakuwa na mandevu mengi, hey. Haya, mmewasikia kwenye tume? Nani amewataja? Hawajatajwa. Yaani tume ilikuwa inachambua yaliyo mazuri tu. Tume gani hiyo? Inasema maana tume ilikuwa imejikita kwenye kwamba kabla ya uchaguzi sijui na nini, wamesema kabisa viashiria no reform no election. Wakati wa no reform no election ndo akina Tundu Lissu walikamatwa, sijui wakina Mdude, wakina... Tume imewazungumzia. Kwa nini inasema chanzo tu? Tume imemzungumzia Ali Kibao ambaye ni mtu ambaye alikufa kifo kibaya. Je, tume ilizungumzia kwamba na Ali Kibao atafutwe waliomuua? Kwa nini tume inazungumza tu kwamba watafutwe waliochoma? Watafute na walioua wale, kwa sababu tume imesema imejikita zaidi kabla ya uchaguzi na baada ya uchaguzi. Au mimi nimesahau? Tume si ndio ilisema hivyo? Imejikita kabla ya uchaguzi na baada ya uchaguzi. Waliongelea Ali Kibao, wamegusia kwamba wamejiteka kina Polepole, amejiteka Mdude, amejiteka Soka, aliyetolewa kichwa Ali Kibao amefanyaje yeye? Wamemzungumzia. Kwa nini haizungumzi? Maana ilisema kabla na baada, ina maana na yule ilikuwemo, kwa sababu alizungumziwa na rais, na rais akatoa kauli kwamba nimetengeneza tume ya kutafuta aliyemuua Ali Kibao. Mpaka leo hii tunapoongea, tume mpaka imechakachua mauaji manini, Ali Kibao amezungumziwa. Kwa nini hii serikali inachambua watu? Kwa nini serikali imejijengea kwamba yenyewe ndio Roho Mtakatifu, sisi mashetani, wakati yenyewe ndio ina maovu kuzidi yote? Yanaongea pale kwenye tume, yamejimwambafai, vijana wamevuruga, wamebomoa mali ya thamani ya bilioni 100. Na wenyewe ngoja ninywe kidogo maji. Na wenyewe wenyewe je? Haya, vijana wamevuruga mali ya bilioni 1. Yes, tunakubali. Tunakubali vijana wamevuruga mali ya bilioni 1, sawa. Adhabu yao ndio ilistahili wauliwe. Walistahili wauliwe. Kama wamevuruga mali ya bilioni 1, walistahili wauliwe. Tuwaulize tume. Na sheria ya nchi inasemaje kuhusu kutoa uhai wa mtu? Mmeongea kabisa jana pale, hairuhusiwi kutoa uhai wa mtu. Sasa nyie mbona tena mmetoa wengi? Mngetoa hata wawili tungekubali. Mnadai oneji mwambafai wameharibu na mali za serikali, wameharibu si nini, thamani ya bilioni 1 hasa kwenye sekta binafsi. Haya, na nyie Sikilizeni na nyie. Hii ndio kitu mpaka mnanitungia nyimbo siku hizi. Kwenye deni la taifa siachi kupazungumzia. Haya, na nyie mmeua, mnadai kwamba wameharibu mali ya bilioni 1, mmewaua kwa kuwasagasaga mpaka na mashine ya masimenti. Nendeni mkawasagesage hawa hapa wa kwenye shirika la ndege. Tunataka tusikie mmewasaga nao kwenye simenti. Wameiba bilioni 748. Sisi bilioni 1, bilioni 100 tumekubali. Tuliandamana, tumeharibu bilioni 100, tumekubali. Hawa wa bilioni 748 nendeni na wao mkawapige risasi. Inaokuja sasa. Hawa hapa wengine wanafanya kazi kwenye bwawa la Nyerere, wameiba bilioni trilioni 1.48, alafu wako hai. Leo wa bilioni 1 mnawaongea vibaya vibaya. Oh, tukiwaona na tumewaona wengine kwenye TV tunawatafuta. Watafuteni na hawa. Watafuteni kwenye bwawa la Nyerere. Ili watafuteni. Nani amekula hizi hela kwenye bwawa la Nyerere? Trilioni 1.48. Nani amezila hizi hela? Kwa nini mnaenda mpaka wewe wa kwenye tume unadai oh, wengine wameonekana sura zao, tutawatafuta. Watafuteni kwanza hawa, hatutakubali sisi wa Tanzania. Watafuteni kwanza hawa walioiba trilioni. Mkiwakamata hawa na sisi tutasema. Msipowakamata hawa tutapiga kelele mpaka tunaingia makaburini. Najua tunaoongea mnatuzimisha, mnatuua, tukatai. Watafuteni. Wengine tunawajua wako hai tu, Makonda, Mwana FA, Msigwa, Ndumbaro, wafateni, wafateni, muambie warudishe hii bilioni 151. Wafateni, wao ndio wanasimamia ule uwanja. Wafateni. Mnaenda kuua watoto wetu wakati kuna mabilioni hapa na mnadai oh, wameharibu mali za serikali. Shilingi ngapi? Tena mnaropoka kabisa kwa nguvu. Wameharibu mali ya bilioni 100. Bilioni 100. Hapo kati hapa kuna trilioni, kuna bilioni 748, kuna bilioni 151, kuna bilioni 3, kuna bilioni 12, kuna bilioni 20, kuna bilioni 3 na pointi 54, kuna bilioni 7, kuna bilioni 17, sijui bado kuna bilioni 5, kuna milioni 948, kuna bilioni 700 TTCL. Alafu leo vijana wameharibu mali ya bilioni 100 tu. Angalia adhabu mliowapa, alafu bado mpaka mnatafuta na marehemu. Eti mnatafuta marehemu mwakamate muwaue tena. Eti kuna baadhi wameonekana kwenye video hao tunaendelea kuwatafuta. Mmewaua. Kale kabinti kalikuwa kamepaka rangi hapa kwenye shavu, kameshikilia bendera, si ndio kana kuonekana, na baadhi wengine wote wanaoonekana kwenye mavideo wote wameshakufa. Sasa mnawatafuta wa nini? Watafuteni hao walio hai, kina Makonda, Msigwa, Mwana FA, mkawaulize ule uwanja wa Arusha warudishe hiyo bilioni 151 kwanza warudishe, kwa sababu wamesema kabisa, mkandarasi alisema kwa mujibu wa Guchere, mkandarasi amesema makadirio ya uwanja alikuwa ni bilioni 187 tu. Tena wananchi, shikilieni hapo hapo, AFCON inaelekea kukimbizwa, shikilieni hapo hapo mpaka AFCON iondoke. Kama tulivyosema, tumeni mapicha yale ya marehemu kwenye mapeji ya kina Sadio Mane, wakina Hakimi, wakina nani, tumeni. Wameshaanza kuogopa. AFCON inapelekwa Afrika Kusini, piga humo humo kwenye msuli. Na sasa hivi wanaposema Miss World, shikilieni, anzeni kutumia mamisi wale waliopata wote, wafuatilieni kwenye peji. Tuma. Hatutaki kitu kifanyike kwenye nchi yetu kama hawajatupa katiba mpya. Mmeona tulivyopiga pini kwenye AFCON. Wanakuja, hey, AFCON inataka kupelekwa Afrika Kusini. Tushikilieni hapo hapo. Hakuna AFCON. Wale hasara na liuwanja lao. Kwanza hata barabara imeshindikana kwenda huko. Sisi hatutaki. Tupeni katiba mpya. Hatutapiga kelele kwenye mitandao. Tupeni katiba mpya. Tupeni. Mnataka kutudanganya, oh, kuna katiba tunatengeneza. Hakuna katiba, mkitaka wekeni ya Warioba. Nani atakubali eti oh, kuna vijana wakati inatungwa katiba ya Warioba, kuna vijana walikuwa bado wadogo, sasa hivi wametimiza umri na vijana hao wako milioni 16.
Kwa hiyo tutaianza mchakato upya. Hey, hey, hey. Watanzania ni wajinga. Hey, hey, hey. Watanzania ni wajinga. Mmesikia Watanzania, katiba inayotaka kutengenezwa eti kwa sababu wa